Labda mpaka yeye mwenyewe aseme, unaniuliza kwani hujui ninachokula? Lakini kama hajasema muulize. Hapo vipi? Huwa tunawauliza tuwaulizi? Mkaulize vizuri. Au anaweza akaja na familia, akaja na mke na mtoto, au akaja na mke pale. Lakini saa nyingine, sasa hapa simsemee usije, nasemea na wanaume wengine. Anapokujaga pale kwako anakujaga na mtu mwingine, si umeelewa? Anakula pale na mwanamke mwingine. Siku hiyo kaja na mwanamke, wewe kwa sababu ushaanza kumtania, hey, leo umekuja na huyo, naona leo umekuja na bi mdogo, OCD nawe, nongwa na wewe, yule juzi yuko wapi sasa? Leo umekuja na huyu. Kina mama oye! Niwaombeni, mkiwaona wamekuja kwenye maeneo yenu na watu wawili, aidha kaja na watu ndugu zake, jamaa zake, kaja na, jifanye ndiyo unamuona sasa. Kweli eh? Hapo sasa, ngoja nipokee mzigo hapo. Chukua maiki.
Kweli za Mungu unaenda mahala sio ile watu wanaomba kidogo samani.
Ehe. Ehe.
Unaweza kaenda pengine siku moja ukastarehe kidogo, mazungumzo. Umetoka na huyu. Na kweli acheni haya mambo, biashara zote zinaharibika.
Umeona? Ndio.
Wewe umetoka pale mtoto tu. Sio mtu aliyekuja. Pale zangu. Amempa 10,000 hapa.
Asante. Umeona? Hapa nimepiga kwenye mshono. Kina mama oye! Hela iko mbali, na mimi naendelea kuita. Kina mama safi. Mpaka itoke. Kina mama luluta. Ni kama wale ambao wako hoteli au nyumba za wageni. Leo umekuja na huyu, yule yuko wapi? Kwa hiyo nyinyi pia mnahudumia wateja na wateja tofauti tofauti. Sasa ukifanya vile hatakuja. Nimesema hiyo nieleze kwa herufi kubwa. Lakini pia usafi wa eneo mmeshafundishwa, sina sababu ya kuelekeza. Kina mama wa Mafia, najua usafi wenu ulivyo, sina mashaka na nyinyi. Lakini pia kuna swala la lishe. Nimeshasema siku ile, nimesema unapompa mteja chakula hakikisha unampa na nini? Tunda. Yaani chakula cha mchana kinaendana na nini? Tunda. Walau kile kipande cha nini? Cha chungwa. Inakuwa ni nzuri nzuri zaidi. Lakini pia tunapowatengea wateja, tuna sahani, tuna vikombe ambavyo tunasevia, si ndio? Na vijiko. Zile sahani zinatakiwa zikishaoshwa zifutwe. Kina mama tunaelewana? Lakini mteja anakuja, umeweka pale meza, unataka nini? Nataka wali nyama. Unakwenda zile sahani zote umetumbukiza kwenye ndoo ya maji, unapakua na maji yake, unapakua nini? Sasa kiutaalamu yale maji hayajachemshwa. Kwa hiyo unavyoiweka kwenye maji afu unaitoa, hujafuta yale maji, vile vile unapakulia chakula. Mteja mwingine anaweza akala, mwingine akaona da, sasa mbona chakula chenyewe kinaingia maji. Au mfano kama chapati au andazi, ukichomoa ile sahani hujaifuta, ukiweka chapati inakuwa inaloa, andazi linaloa, linapoteza mvuto, si ndio? Kwa hiyo tufute sahani zetu vizuri, tufute vikombe vyetu, vijiko tuvipange vizuri. Lakini vijiko pia kuna aina za vijiko, tunachanganya. Kijiko cha chakula sio kijiko cha kukorogea chai. Tunaelewana? Kijiko cha chai ni kile chembamba kirefu, kina na mkono mwembamba, kile ndio cha kukorogea chai. Tusichukue kijiko cha chakula tukampa mteja akorogee nini? Chai. Na vile vijiko sio bei kubwa.
Aha, sawa. Lakini pia ukiacha vile vijiko, kuna namna ya kujua mwiko upi unapikiwa shombo, mwiko upi unapikiwa wali, mwiko upi ugali. Tusichanganye mwiko wa shombo tunaopikia mchuzi wa samaki tukaenda kupikia ugali. Kina mama tupo? Kina mama oye! Kwa hiyo mwiko wa samaki, wa shombo ya samaki unakuwa ni mwiko peke yake na miko mengine, mwiko wa wali, ugali, umeona? Lakini unahusu shombo tu ya samaki, usichanganye, kwa sababu pale ukichanganya kile chakula kingine, mwiko una tabia ya kutunza shombo. Ukitunza shombo, ukipikia chakula kingine kitanuka shombo ya nini? Kwa kitakuwa na vumba. Kwa hiyo tutenganishe mwiko. Tuhakikishe katika maeneo yetu ya biashara kuna choo jirani. Kama hapo kwako kuna choo itakuwa vizuri. Kama hakuna choo, hakikisha haendi zaidi ya mita 100 bila kuingia wapi? Chooni. Tunaelewana? Mwenyewe unaweza ukaenda pale unaagiza soda au unaagiza juisi, unaanza kunywa juisi pale, wakati unasubiri chakula utengewe, mteja akashikwa na haja ndogo, anakwambia najisaidia wapi? Unamwambia sasa hapa nenda kaka pale kwenye ule mti, kata kushoto, alafu kunja kulia, utakuta fundi viatu. Mwache fundi viatu, nenda nyumba ya 6. Hapo vipi? Kwa hiyo niwaombe sana, kama kwenye biashara yako, najua kila mtu yuko kwenye biashara ambayo ni nyumba ya mtu au nyumba yake. Kwa hiyo tuhakikishe kama ni nyumba ya mtu amewapangisheni, hakikisheni una access ya kutumia choo hicho wewe na wateja wako. Sawa? Kama hauna basi ni vizuri ukatafuta sehemu ya karibu ukaomba, in case mteja anahitaji kwenda chooni aweze kwenda kujisaidia. Asipopata hiyo atakwenda kujisaidia kichakani, na kitu ambacho kitapelekea uharibifu wa mazingira. Lakini kuna wenzetu wale wa mwisho kule, wale wamejifunza kutengeneza batiki, na batiki zinavutia kweli kweli. Sasa nilikuwa nauliza, wangapi mnatamani batiki zile zitengenezwe hapa? Tuanzishe program ya kutengeneza hapa hapa tuwe tunaona, sio kwenda kule VETA kama walivyoenda wale. Wengi. Asanteni. Kwa hiyo baada ya programu hii tutakuja na programu ya kutengeneza Nongwa akiwaambia tayari imeanza tu, mje hapo vipi? Kwa hiyo